Unapolishwa chakula katika ndoto, maana yake ni kwamba kama ni chakula ama ni kinywaji chochote ulichokunywa katika ndoto, maana yake ni kwamba umeingiziwa nguvu za shetani kwenye mwili wako.
Haleluya. Kwa kuwa siku atakaporudi wengine watakuwa katika ibada. Ndio, wengine watakuwa katika masinagogi, katika makanisa, katika misikiti, watakuwa kwenye madhabahu tofauti tofauti. Wengine watakuwa kazini, wengine watakuwa shambani. Kwa kuwa dunia jinsi ilivyo, masaa 24, kuna watu ndio wanaamka sasa, kuna watu ndio wanaokwenda kazini, kuna wengine wanatoka kazini, kuna wengine ni usiku wa manane. Kwa hivi muda ule ule Yesu atakaporudi, kuna wengine ndio watakuwa wanaamka, wengine watakuwa wanajiandaa kwenda kulala, wengine wanafunga ofisi zao, wengine wanafungua ofisi zao, wengine wanaanza ibada. Dunia yote.
Mungu wetu ni mwema, ninamshukuru kwa kuwa nilisafiri kwenda Kigoma na nimerudi salama, na Bwana alikuwa nami, naye nilimuona katika nguvu na uweza wake. Kanisa la Bwana linawasalimia na mtumishi wa Mungu Askofu Mkuu anawasalimu nyote. Haleluya. Uko tayari? Tuendelee na somo letu. Ningependa leo tujifunze kwa kiasi na kisha tufanye maombi. Tulikwisha sema ya kwamba ndoto tunazoota huwa zina muda, muda ambao lazima tufanye kitu katika ulimwengu wa roho, lazima tubadilishe kitu katika ulimwengu wa roho. Kwa hivi hali tunaendelea kujifunza, ni vyema pia tuingie katika ulimwengu wa roho kwa maombi. Amen. Tuliona ya kwamba ndoto ni mlango wa kiroho ulioko ndani ya mtu. Mlango wa kiroho ulioko ndani ya mtu ni njia ambayo Mungu huongea na mwanadamu wakati nafsi yake imelala, wakati mwili huu umechoka na haujitambui. Biblia inasema roho ya mwanadamu hailali. Wakati nafsi imetulia, haifikirii mambo ya maisha ya dunia hii, haifikirii utajiri wala umaskini, haifikirii huzuni wala magonjwa, haifikirii kesho itakuwaje, haifikirii kazi, haifikirii mchumba, haifikirii mume, haifikirii watesi. Iko huru kabisa. Ndivyo Bwana husema na watu wake katika ndoto, kama Yobu 33:14-15 inasema. Lakini tuliona ya kwamba hata shetani naye anasema na watu wote. Haleluya. Tuliona kuhusu ndoto zinazohusu nyoka, elimu, uzinzi ama zinaa. Jioni hii ya leo ninaomba niseme nawe kwa habari ya ndoto ambazo unaota ukila chakula. Unaota ukila chakula. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, nimeota ndoto. Nilimuona malaika, kwa kuwa vile alivyokuwa sikudhani kama ni mwanadamu. Malaika huyu alikuwa mavazi yake ni meusi. Akaniita kwa jina langu, na nilipomwangalia aliniambia nifuate. Na nilipomfuata ni kama sekunde tu tumefika mahala ambako kuna sherehe, kama harusi kubwa, watu wameketi. Kwa bahati mbaya wengi wa watu wale siwafahamu, Lakini nikaketi pamoja naye, nikaanza kula na kunywa. Na baada ya kushtuka nikaona, oh, kumbe ilikuwa ni ndoto. Lakini asubuhi tumbo langu halikuhisi kutaka kunywa chai. Mchana waliponikaribisha chakula nikaona kama wanapoteza muda wangu. Mwili wangu hauhitaji kula chakula. Jioni kadhalika. Kwa hivyo mtu huyu alilishwa chakula katika ndoto, na alipoamka hakika mwili wake umeshiba chakula. Hiki ni chakula katika ulimwengu wa roho. Na chakula kama hiki kikiendelea kukaa katika mwili kinaleta madhara. Kwa kuwa sasa kimekuwa kiunganishi kati ya ulimwengu wa mwili na ulimwengu ule wa roho. Haleluya. Kwa hivyo mtu anaweza akapimwa, kaambiwa una uvimbe, lakini chanzo cha uvimbe ule ni chakula ambacho mtu alikula na alilishwa katika ndoto. Akaambiwa na ugonjwa fulani, lakini chanzo cha ugonjwa ule ni chakula ama ni kinywaji alichokunywa katika ndoto. Kama ambavyo tunahitaji chakula cha kawaida kupata nguvu, na chakula hicho kinakwenda katika damu ili viinilishe, ili aina ya chakula mbalimbali mwili upate protein, upate vitamins. Chakula kinaposagwa kinasambazwa, kinawekwa katika damu. Damu ndiyo inayosambaza chakula ambacho mwili unahitaji. Kwa hivi katika ulimwengu wa roho vivyo hivyo, ukila chakula katika ndoto, wewe una uhakika ya kwamba chakula hicho kinaenda sehemu zote za mwili, mahali ambapo damu inafika. Haleluya, amen. Biblia inasema katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15, wa 16 na wa 17 ya kwamba Mungu alimwambia Adam, usile tunda, ukila utakufa. Maana yake ni kwamba tunda lile ambalo ni chakula, ni chakula ambacho ndani yake kuna mauti. Narudia tena, wakati Mungu anamwambia Adam usile tunda hilo, tunda linatoka katika mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kwa kuwa ukila utakufa. Maana yake tunda lile ambalo ni chakula lina mauti ndani yake. Litaleta mauti ndani yake. Kwa hivi kipo chakula kinacholeta nini? Mauti. Haleluya. Nami naomba ufahamu mambo labda manne hivi kuhusu chakula. Jambo la kwanza, kupitia chakula mtu ananyang'anywa nyota, kipawa, baraka, urithi. Mwanzo 25. Msomaji anayesoma haraka asome 29 mpaka 34. Nasema jambo la kwanza, kupitia chakula mtu ananyang'anywa nyota, kipawa, ananyang'anywa mali, urithi kupitia chakula. Biblia inasema
Mwanzo 25 mstari wa 29, neno la Mungu linasema, Yakobo akapika chakula cha dengu, Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana.
ndiyo.
Esau akamwambia Yakobo, unipe hii chekundu nile mimi. Kwa hiyo walimwita jina lake Edom. Yakobo haki yako, sorry. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, Tazama, mimi ni karibu kufa.
Mimi ni karibu kufa.
Itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza.
Ndio.
Naye akamwapia. Akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa. Kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Katika ulimwengu wa roho, ikiwa unaota kuhusu chakula, ufahamu ya kwamba kupitia chakula mtu huuza karama, mali, urithi. Ninasema na mtu mmoja jioni ya leo, nasema hivi, kupitia chakula mtu huchukuliwa ama huibiwa karama, nyota, pawa, urithi, mali. Haleluya. Kwa hivyo njia moja yale ambayo unayo katika maisha yanachukuliwa na mtu mwingine ni chakula. Amen. Lakini pia chakula kinampa mtu kibali. Biblia inasema wako waliofungwa halali. Shetani lazima apate kibali kutoka kwako, ama Bwana apate kibali kutoka kwako. Lazima ukubali. Hata katika utumishi tumepewa kuchagua, tumepewa kuchagua. Tunaposoma katika kitabu cha Esta sura ya 5, tunaona Esta alipata kibali kwa mfalme Ahasuero wakati ambapo alimwandalia kalamu ya chakula yeye mfalme Ahasuero na Haman na malkia Esta. Wakati huo Haman alikuwa amekwisha fanya mpango wa kuwaua Wayahudi, na ikawekwa tarehe 13 ya mwezi wa 12 Wayahudi wote wanaoishi Shushani ngomeni. Na wakati ule ile ndio ilikuwa dunia ya Wayahudi. Kama Wayahudi wangeuawa wote, basi asingekuwepo Myahudi tena juu ya nchi. Biblia inasemaje? Esta sura ya 5, soma mstari pengine wa pili na wa nne inatosha.
Neno la Mungu linasema, ikawa mfalme alipomwona Malkia Esta amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake.
Ndiyo.
Naye mfalme akamnyoshea Esta fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi.
Ndiyo.
Basi Esta akakaribia akaigusa ncha ya fimbo. Mfalme akamwambia Malkia Esta, wataka nini?
Malkia Esta, wataka nini?
Nayo ni haja gani ulio nayo? Utapewa hata nusu ya ufalme.
Hata nusu ya thamani ya ufalme nilionao. Mstari wa 4.
Esta akasema, mfalme akiona vema, na aje leo mfalme na Hamani kwenye karamu niliyomwandalia.
Ndiyo. Sikiliza. Chakula mara ya kwanza Esta aliandaa. Hata Hamani akadhani ya kwamba sasa ameshinda. Akaandaa mara ya pili. Sikia, mfalme anamuuliza Esta, una haja gani? Niko tayari kukupa hata nusu nusu ya thamani ya ufalme. Baada ya chakula cha pili, Biblia inasema akamgeukia mfalme akasema, ninakufa. Kwa nini Haman? Ulikuwa hufahamu mimi ni Myahudi. Baada ya hapo kilichotokea ni kwamba Haman iliamuliwa auawe. Kitu alichokiandaa, mkuki uliochongoka ili Mordekai auawe, ulimuua yeye. Na tarehe ile ile ambayo Wayahudi wangekufa tarehe 13 Desemba, waliuawa wote, walikuwa maadui wa Wayahudi. Kwa hivi katika
Ndoto. Unapotoa chakula ama unachukua chakula, maana yake yule anayekupa ama unayempa ana kibali kwako. Amepata kibali, amepata uhalali juu ya mambo yanayoishi maisha yako. Narudia tena. Haleluya. Katika ndoto, yeye anayekupa chakula ana uhalali juu ya maisha yako katika mwili. Ni mlango ambao shetani atamwambia Bwana, huyu nilimlisha katika roho, nitatawala maisha yake. Yesu akawaambia wanafunzi wake katika Yohana 6 kianza mstari wa 52 na kuendelea mpaka 57, anasema mwili wangu ni chakula cha kweli. Anasema damu yangu ni kinywaji cha kweli. Anasema mwili wangu, damu yangu huleta uzima. Maana yake kama yeye hutoa chakula cha kweli, kama yeye hutoa chakula cha uzima, yupo mtu ambaye ni shetani aitwaye Ibilisi, yeye hutoa chakula kiletacho mauti. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tunavyojifunza, mauti na uharibifu vinaweza vikachukua sura yoyote na vinaweza vikakaa kwenye kitu chochote. Kwa hivi utapewa chakula, lakini zaidi ya hapo ndani yake kutakuwa na mauti, kama ambavyo imeandikwa katika Wafalme wa Pili 4 mstari wa 40. Haleluya. Jambo jingine ambalo ningependa ufahamu ni kwamba unapolishwa chakula katika ndoto, maana yake ni kwamba shetani ameweka nguvu zake ndani ya mwili wako. Unapolishwa chakula katika ndoto, maana yake ni kwamba kama ni chakula ama ni kinywaji chochote ulichokunywa katika ndoto, maana yake ni kwamba umeingiziwa nguvu za shetani kwenye mwili wako, nguvu za kipepo. Kile ambacho Bwana anafanya kwa watu wake ndicho ambacho shetani anakopi.